Tukisalia huko huko Nyanza ni kwamba familia moja Kisumu inawashtumu maafisa wa magereza kwa unyanyapaa baada ya afya ya jamaa yao kudorora akiwa korokoroni katika kaunti ya Siaya. Caleb Ochola Nyainda aliyepata maradhi yaliyolemaza miguu yake anadaiwa kuteseka korokoroni baada ya kuondolewa hospitali kwa kukosa fedha za upasuaji. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Laura Otieno, familia hiyo sasa inataka maafisa wa magereza kushurutishwa kumrejesha hospitalini kwa matibabu zaidi.
Kwa wiki tatu sasa, Florence Nyainda amekuwa mwingi wa majonzi akiwaza watakotoa fedha za kugharamia matibabu ya baba yao aliye korokoroni kaunti ya Siaya.
Mimi hiyo kitu imenivunja moyo.
Caleb Nyainda alipaswa kufanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo mapema mwezi Januari, ila aliondolewa hospitalini kwa ukosefu wa fedha za kugharamia upasuaji huo.
Sajari yake ni serious na inahitaji 400,000 kuendelea. Sasa nikajaribu kumuuliza, sasa ni mpaka tupate pesa ndiye atolewe ama mnaweza mregesha tu ndio tuangalie venye itakuwa, juu sisi tayari kama familia tulishamregister hadi kwa SHA. Akasema mimi hizo mambo za SHA sijui, nyinyi tafuteni pesa na pia tusiseme story mingi.
Kulingana na sheria ya magereza ya mwaka 2016, mfungwa yeyote ana haki ya kupelekwa hospitalini iwapo hadhi ya maisha korokoroni inachangia pakubwa kudorora kwa afya yake. Hata hivyo, familia hii inawashutumu vikali maafisa wa gereza la Siaya kwa unyanyapaa, wakidai kuwa Nyainda wakati mwingine husalia hata bila lishe.
Anasema ye kuanzia asubuhi hakuna kitu amekula, juu kuna tu prisoner mmoja huwa anamshughulikia, lakini huyo prisoner akipelekwa kwa community service nje anangojea mpaka atarudi huko 6 ama atarudi wakati atarudi hata huko jioni ndio ataenda hata kumchukulia chakula. Sasa ilikuwa ni hali, niliona ni hali ngumu, somebody bedridden na umejua mambo ya jela na kila mtu na hali yake, tuliona ni imekuwa shida yeye kusurvive.
Kamanda wa magereza eneo la Nyanza Patrick Nyachi amesema kuwa tayari wameanza uchunguzi dhidi ya madai hayo na kuwa maafisa husika watachukuliwa hatua za kisheria. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.